Ndiye Yesu ambayo tumetumwa tukamtangaze apate kukufungua. Ndio Yesu ambayo tumetumwa tukamuongee juu yake ili akapate kukuondoa katika hali ya giza, hali ya machozi, hali ya huzuni, hali ambayo umehangaika na kulia usiku na mchana. Umejaribu kujiondoa, umejaribu kuenenda kwa waganga, umejaribu kusonga kwa wavumu, umejaribu kutumia hata na nguvu za kidunia, haiwezekani. Huyo Yesu ndio tumekuja kukupatia siku ya leo.
Yes.
Guza mwenzako mwambie Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Kama kuna yule ambaye atanisomea tu kwa dakika za mbio mbio, anisomee tafadhali kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wake wa 14. Sababu ya muda twende pale 24 tukitelemka. Kama kunaye Mungu amewezea, tafadhali. Na kama hakuna, sababu ya muda tuokoe, taenda 24 yasema hivi. Ni Samueli wa kwanza mlango wake wa 14 mstari wa 24. Yasema hivi: nao watu wa Israeli walisumbuka sana siku ile, lakini Sauli alikuwa amewaapisha watu akisema, na alaaniwe mtu awaye yeyote alaye chakula chochote hata jioni, nipate kujilipizia kisasi juu ya adui zangu. Basi hakuna mtu miongoni mwao watu miongoni mwa watu aliyeonja chakula. Bwana Yesu asifiwe. 25 nasema hivi: nao watu wakaingia mwituni, na humo mlikuwa na asali juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapata ni andiko katikati ya historia ambayo mtume ama mfalme wa Israeli Sauli alichukua hatua na kutaka kwenda kujilipizia kizazi juu ya maadui zake, na akafika kiwango na kuambia watu ya kwamba ili nijilipizie kisasi, ili niwapige maadui zangu, mtu yeyote ambaye atakuza chakula, mtu yeyote ambaye atafikia kiwango na kushika chakula siku ya leo, mtu huyu na alaaniwe, mtu huyu na angamie. Watu wakapigana, watu wakaenda wakashinda vita hakika. Lakini vita zile, unaposoma Biblia, vita hizo zilipiganwa na kushindanwa sababu ya nguvu ya mtoto wa Sauli ambaye anaitwa Yonathani. Maana Yonathani alipokuwa anateremka, alichukua mtu wake wa mkono wakaenenda naye. Yonathani alipofika kiwango cha kufikia wale maadui, akasemezana na akaita Mungu, akasema ya kwamba hakika ikiwa Mungu ako pamoja nasi, vita hizi tutashinda. Sababu ya Yonathani vita zikashindwa. Lakini Sauli alipokuwa ama alipoona mtetemeko unaendelea na mgurumo unazidi zaidi, sababu ya maombi ya mtoto wake, Sauli akapeana kiapo kati ya watoto wake, kati ya watu ambao alikuwa anaongoza, akasema ya kwamba kusipatikane mtu atakayekula, kusipatikane mtu atakayeonja chakula. Watu wakahangaika, watu wakaumia, watu wakaona shida, watu waliona chakula, watu walikuwa na nyara mingi ambao walikuwa wameteka, watu walikuwa na vyakula vingi ambao walikuwa wanavitazamia, waliumwa na njaa, walishikwa na huzuni, watu walikuwa wamechoka nyuso zao, lakini wanatazama chakula kiko pale miongoni mwao. Ndipo mtoto wa Sauli akashika, ama walipofika katika mle mwituni, mtoto huyu Sauli ama Yonathani akachukua fimbo akanyoosha, akachukua asali akalamba, akafunguliwa macho yake. Alipofunguliwa macho yake akauliza watu, mbona msile chakula? Baba yangu amehangaisha ulimwengu, amehangaisha watu wake Mungu, sababu ya mateso ama sababu ya mambo haya ya Watu wamehangaika, wamedhoofika, wameumia. Na hiyo ndio neno ambalo ninakuja nalo siku ya leo katika mji wa Gitaru. Watu wetu walituwekea mizigo ambayo imetuua usiku na mchana. Watu wetu wametuwekea mizigo ambayo tumejaribu kubeba imetulemea. Tumebebeshwa mizigo ambayo hatuwezi tukawachilia. Ni sababu ni damu ya ukoo, ni sababu ni hali ya mababu, ni sababu ni hali ya washosho, ni sababu ni hali ya mashangazi, ni sababu ya majina tuliyopewa. Tunapojaribu kusonga mbele, tunavurutwa nyuma na majina tuliyoitwa, tunavurutwa nyuma na yale maneno tuliyoweke.